Mwa kipindi inaelekeza swali la sita kwake Mbashiri Adnan kwamba kwa nini Hazrat Mirza Ghulam Ahmed wa Qadian alitoa madai yake ya kupokea ufunuo na madai ya kuwa Imam Mahdi na madai ya kuwa Masihi aliyeahidiwa na madai ya kuwa mithili ya Mtume mtukufu Muhammad, hatua kwa hatua.
Asante sana ndugu mwelekezi. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, auzu billahi minashaitani rajim, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik inna rabbaka ladhu maghfiratin wa dhu iqabin alim. Tafsiri, hukuambiwa maneno ila ni yale yale yaliyoambiwa mitume wa kabla yako. Kwa yakini Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye kuadhibu, mwenye adhabu iumizayo. Sura Hamim Sajda ni mlango wa 41 aya 44. Katika hii aya Mwenyezi Mungu ameeleza waziwazi kwamba manabii wa Mwenyezi Mungu wanapopingwa na kukabiliwa na upinzani upande wa maadui zao na wapinzani wao, shutuma zao huwa zinafanana. Na kwa mfano zile shutuma zilizotolewa zama za manabii kama vile Nabii Saleh alayhi salatu wassalam, Nabii Daud alayhi salatu wassalam, Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, Nabii Isa alayhi salatu wassalam na manabii wengine wote, amani na rehema za Mungu ziwe kwao. Shutuma za aina hii zimetolewa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa upande wa maadui zake, na vivyo hivyo pia zikatolewa kwa Sayyidina Ahmad Masihi na Imam Mahdi wa zama hizi za mwisho alayhi salatu wassalam, amani na rehema za Mungu ziwe kwake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa nilipoulizwa swali hili na ndugu mwelekezi kwamba je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa Sayyidina Ahmad sallam alitoa madai yake hatua kwa hatua, tunasahau kwamba hivyo ndivyo alivyotoa madai yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia. Kwa mfano, alipochaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa nabii wake kwa ajili ya watu, aliambiwa mwanzo kwamba yeye waonye au awabashirie watu wa jamii yake. Kisha aliongezewa kazi na akaambiwa wahubiri watu wa kabila la Quraish. Alafu aliambiwa kwamba awafundishe watu wanaoishi katika mji mtukufu wa Makka na wale wanaoishi pembezoni mwake. Baadaye akaongezewa kazi na akashirikishwa pia watu wa kitabu, yani Wakristo na Mayahudi. Na mwishowe aliambiwa kwamba qul ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard. Hii ni aya ya sura Al-Araf mlango wa 7 aya 159. Yani sema yenye watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi. Yani alianzia watu wa familia yake na ikaishia dunia nzima. Na vile wale wanavyosema kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salam alivyoendelea kuongeza madai yake hatua kwa hatua, vivyo hivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na si eti kwamba alifanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Ukisoma maisha ya manabii wengine waliomtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walifanya hivyo hivyo. Na kusema kwamba hiyo ni alama ya uongo wa nabii ni makosa, bali ni alama ya ukweli wao, kwa sababu nabii wa Mungu anapokuja duniani haji na mafundisho yanayopendeza watu, bali anakuja na yale mafundisho yanayochukiza watu. Kwa mfano, Sayyidina Isa mwana wa Maria ambaye pia anaitwa kwa jina la Yesu, alipokuja duniani aliwaambia wale Mayahudi, ninyi mlikuwa mnaongoja mfalme ambaye atakuja na kuwatawala wafuasi wa Daudi alayhi salatu wasalam na kuwajalia ufalme usio na kifani, lakini mimi nawaambia kwamba ufalme wangu si wa kidunia, ni wa kiroho. Wale Mayahudi wote wakawa maadui zake. Hivyo Nabii Musa alayhi salatu wasalam pia alipokuja alizungumza maneno yaliyomkera kabisa Firauni, akawa adui wake. Hivyo ndivyo alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale Makureishi kwamba hayo masanamu ambayo mnaenda kuwaabudu yote ni makaa ya jahanamu, na yote hayana umuhimu wote, ni masanamu ya uongo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakawa maadui zake. Alipowakosoa wale watu wa jamii yake wakawa maadui zake. Wale watu wanaoishi katika kabila ya Quraish wakawa maadui zake. Alipowaeleza wale watu ambao walikuwa ni wakaaji wa Makka wakawa maadui zake. Watu wa kitabu walipowaambia makosa yao wakawa maadui zake. Kama angekuwa ni mtu wa dunia, basi angeacha madai yake hapo hapo na angerudi nyuma.
Sababu aliona anapata hasara, lakini hakuacha, aliendelea hivyo hivyo. Hivyo ndivyo alivyofanya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam pia. Alipoambiwa na Mungu kwamba wewe ni mujaddid, alitangazia watu. Alipoambiwa na Mungu kwamba wewe ni mulham, yani Mwenyezi Mungu anaongea na wewe, aliwatangazia watu. Alipoambiwa kwamba wewe ni Masihi na Imam Mahdi wa zama za mwisho, alieleza vile alivyoamrishwa. Hakujali mateso, hakujali shutuma za watu. Na kwa njia hii Mtume sallallahu ambaye ndiye Bwana na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasallam ambaye ndiye mtumishi walifanana moja kwa moja, na ile nuru yake iliingia kwa njia za kivuli katika Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam. So tukijaribu kulaumu moja, lawa inamlalia mwingine pia. Asante sana.